Naam, bila shaka hujambo, karibu sana. Hii ni Ayoma Media na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii leo kutakuwa kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini si mchezo tu wa ligi kuu ya NBC, ni mchezo ambao unasindikiza sherehe za kukabidhiwa taji la ligi kuu ya NBC kwa maana ya Young Africans kwenda kupewa taji lao la ubingwa, ubingwa mara 30 tangu kuanza kuchukua ubingwa kwa mujibu wa takwimu. Achana na maneno ya watu ambao wanazungumza, fuata kile ambacho Young Africans wanakizungumza, kwa sababu wao wenyewe wanaamini huu ni ubingwa wao wa 30. Hii leo wanakwenda kukabidhiwa ubingwa wao rasmi huku wakisindikizwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo wao watawakaribisha Tabora United katika dimba hili la Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Hivi sasa ni mapema sana asubuhi, lakini nimekuja hapa kukuonyesha kile ambacho kinaendelea. Tazama hali inayoendelea nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Kila kitu kipo katika mpangilio wake, na hivi sasa unaona mashabiki pamoja na wanachama, wadau wa soka wakiwa wana pita pita. Hii yote inamaanisha kwamba mambo tayari yamekwisha iva. Ikumbuke saa 5 kamili utakwenda kushuhudia mageti yakifunguliwa. Kiingilio ni buku tu, wananchi wanakwenda kushuhudia burudani, wasanii kadha wa kadha, lakini pia burudani ya kila aina leo ipo ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa, na ndio maana unaona pilika pilika zimeanza asubuhi na mapema. Hii inaashiria kwamba hii leo tukio ni kubwa, bila kusahau hii leo macho juu kwenda kushuhudia chopa ya wananchi ikiwa inazunguka kuonyesha lile kombe ambalo wamelichukua. Walikuwa washindani wa kutosha tangu mwanzo wa msimu, hivi sasa tunakwenda kushuhudia mwisho wa msimu ambao Young Africans amekwisha tangaza ubingwa kabla ya mechi zake kutamatika. Hii leo yupo na Tabora United majira ya saa 10 kamili jioni. Tutakwenda kushuhudia mechi ya namna gani? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi langu ni moja tu, ni kuonyesha kinachoendelea nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Pilika pilika za mashabiki ndio kama unavyojionea. Lakini kuhusu hali ya hewa, jua linawaka, mambo ni mazuri, anga limekuwa jeupe, kila kitu kipo vizuri. Kama hali ya hewa itakuwa hivi mpaka hapo baadaye, basi hakuna la tahafu, hakuna hofu yoyote ambayo itakwenda kufanya ikawa kikwazo mchezo huo usiweze kuchezeka. Hali ya hewa iko vizuri. Lakini pia kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama, hapa ndio nyumbani Benjamin Mkapa haijawahi kuwa na hofu yoyote kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama. Kila kitu kipo shwari, kila kitu kipo vizuri. Kwa hivyo, kwa wewe ambaye unatamani kuja kushuhudia burudani, dimba ni Benjamin Mkapa. Muda ni saa 10 jioni. Ukija hivi sasa utakuwa umefanya jambo la maana kweli kweli. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, na nimekukumbusha tena hii ni Ayoma Media. Wanakutana na mabwana hawa, kila mmoja akiwa amecheza mechi zake. Young Africans akiwa juu, akiwa top, akiwa ndio kwa nafasi ya kwanza alama 74, lakini anacheza naye Tabora United akiwa nafasi ya 14 msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na alama 27 pekee, akiwa yeye yupo juu ya Geita Gold pamoja na wa mwisho kabisa ambaye ni Mtibwa Sugar. Young Africans mechi zake zote 5 za hapo nyuma ameshinda, hana doa katika msimamo wake wa ligi kuu ya NBC. Amemfunga Dodoma Jiji mchezo uliotamatika, mchezo wa hapo juzi tu katika dimba la Jamhuri pale Dodoma magoli 4-0, lakini akamfunga Ihefu goli 1-0, akamfunga Mtibwa Sugar magoli 3-1, lakini akapata ushindi mbele ya Kagera Sukari pale Azam Complex bao 1-0, lakini pia akashinda dhidi ya Mashujaa. Vipi kuhusu Tabora? Tabora mechi 5 ameshinda mechi moja, ametoa sare mechi moja, amefungwa mechi tatu. Amefungwa dhidi ya Young Africans mabao 3, amefungwa dhidi ya Simba mabao 2, amefungwa dhidi ya Mtibwa Sugar mabao 3, lakini akashinda mechi yake dhidi ya Mashujaa bao 1-0 na akatoa sare ya 1-1 dhidi ya Ihefu. Na wamekutana mara mbili tu, na mara zote mbili Young Africans ameshinda, ameshinda 1-0 na ameshinda 3-0 mchezo ambao ulitamatika. Tutakwenda kushuhudia burudani ya namna gani? Ni jambo la kusubiri na kuona, kwa kuwa hii si burudani tu ya soka, hii si tu mechi ya ligi kuu ya NBC, bali ni mechi ambayo inaambatana na sherehe za ubingwa. Young Africans watakabidhiwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na coach Miguel Angel Gamondi amesema ubingwa wao ni baada ya kupata matokeo au baada ya mechi hii. Kwa hivyo wananchi watashuhudia burudani kabla ya mechi, ili mechi ikitamatika wanakwenda kutangaza ubingwa ama wanakwenda kupewa lile kombe lao la ligi kuu ya NBC. Salia nasi kuanzia hivi sasa mpaka tamati kwa mfululizo wa matukio yote kabla na hata baada ya mechi husika utapata kupitia sisi Ayoma Media. Naitwa Jadu, kwa heri.